Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Anodi. Anodi alikuwa na maisha magumu sana. Mbali na ugumu wa maisha aliokuwa nao Anodi, alimpata msichana ambaye alikuwa anamuelewa vizuri kutokana na maisha magumu aliyokuwa nayo. Anodi wakati fulani akaona kuna fursa za kwenda jeshini. Akaongea na kipenzi chake aliyejulikana kwa jina la Rosie. Rosie akamkubalia na kumwambia, kipenzi nenda, mimi nitakusubiri. Naye Anodi akamkubalia, naye atamsubiri. Kwa kweli Anodi alienda kule na mambo mengi yalitokea, vita zilitokea. Rosie alishindwa kuvumilia kumsubiri. Na Anodi akiwa kule aliendelea kumsubiri. Alimpata rafiki yake ambaye walishibana sana. Alikuwa anamueleza siri za maisha yake na akamwambia, mimi nikirudi uraiani ninaye mpenzi wangu mmoja anaitwa Rosie, nampenda sana na nikifika tu namuoa. Rafiki yake naye akamwambia, naye anaye mchumba wake ambaye anaenda kwa jina la Aneti. Yaani rafiki yake naye pia alimwambia akirudi tu uraiani anaenda kumuoa Aneti. Kwa hiyo wote walikuwa na furaha kwa sababu ilikuwa inakaribia likizo na ni muda mrefu sana umepita hawajarudi majumbani kwao. Huwezi amini bwana, alichokikuta Anodi nusu ajiue. Anafika tu nyumbani, picha linaanza, hamkuti Rosie. Anauliza mtaani, anaambiwa Rosie kitambo sana alishaondoka. Anajaribu kumtafuta na mara mwisho kabisa anakuja kukutana naye Rosie akiwa anafunga ndoa. Anaolewa na rafiki yake ambaye rafiki yake huyu alikutana naye jeshini, na rafiki yake ndiye alimpa kadi ya mwaliko, bwana njoo, mimi ndo nafunga ndoa na Aneti. Anafika kwenye harusi, Aneti anageuka Rosie, Rosie anakuwa Aneti. Hebu mshauri kitu chochote hapa Anodi na useme kosa liko kwa nani hapa. Merci beaucoup, ciao. Hii ni Lisha Ubongo, usisahau kulike, kucomment, kushare. Mwisho mwishoni usisahau kusubscribe ili uzidi kuwa rafiki yetu zaidi.